Ruto hii leo amehudhuria ibada ya maombi ya kutoa shukrani katika uwanja wa shule ya upili ya Larmudiac, Njoro, kaunti ya Nakuru, akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua, gavana wa Nakuru Susan Kihika, kinara wa NC Musalia Mudavadi miongoni mwa viongozi wengine. Ruto amewashukuru wakazi wa kaunti hiyo kwa kuwaunga mkono katika uchaguzi wa Agosti 9 na kuashiria imani kuwa ushindi wake utathibitishwa hapo kesho na majaji saba wa mahakama ya upeo. Na kama anavyoripoti Samia Dika, viongozi wa Kenya Kwanza wamekashifu muungano wa Azimio kwa kuendelea kupinga ushindi wa William Ruto. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Siku moja tu kabla ya mahakama ya upeo ikiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome kutoa uamuzi wa kesi inayopinga ushindi wa William Ruto, Ruto amewaongoza viongozi wa Kenya Kwanza kwenye ibada ya shukrani kwenye kaunti ya Nakuru. Akiwahutubia wananchi wa Njoro, Ruto amesema kuwa ataheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo hapo kesho, huku akimhakikishia Rais Kenyatta kuwa serikali yake itampa heshima ya rais mstaafu atakapoondoka ofisini rasmi.
We will respect the decision of the judiciary because we are a country based on the rule of law and respect for all the institutions. That is the only way we will remain democratic. That's the only way we will remain a constitutional country, and that is the only way the citizens of the Republic of Kenya will be equal.
Ruto amewapongeza Wakenya kwa kuendelea kutangamana kwa amani licha ya utofauti wa kisiasa na kuahidi kuimarisha miundo misingi na sekta ya kilimo pindi tu atakapoapishwa.
You have refused to be drawn into hate and tribalism. You have stood firm and lived together. And we have come here to celebrate you and to thank you and to tell you we will not let you down. We will work for you as those of us who have been elected.
Naibu Rais mteule Rigathi Gachagua amemkashifu Raila Odinga kwa kuchelewesha uapisho wao na mipango ya kuwatumikia mamilioni ya Wakenya waliowachagua.
Nyinyi polisi ienda polepole. Hamwezi kuanza kuhesabu kutoka tarehe 9. Mtahesabu tukiapishwa. Si ndio? Kwa sababu nyinyi polisi mtu amechelewesha nyinyi ni hii ya makesi. Kama hangekuwa na makesi tungekuwa tumeapishwa tukianza nini? Lakini sasa ameleta makesi.
Akimtetea William Ruto, kinara wa ANC Musalia Mudavadi amekashifu wapinzani wao kwa kuendelea kuwakandamiza kisiasa na kuashiria imani kuwa hapo kesho Ruto atapata ushindi katika kesi inayomkabili.
The decision tomorrow will be bringing an end to those people who have been misusing their positions of authority to direct important instruments of this nation towards the road of impunity.
Gavana wa Nakuru Susan Kihika kwa upande wake amewahakikishia wakazi wa kaunti ya Nakuru kuwa ataimarisha baadhi ya sekta muhimu ya uchumi kwa ushirikiano na serikali ya Kenya Kwanza.
On Friday night walilala kwa barabara. One of those was my friend Mheshimiwa Gikaria wa Nakuru Town East. Mwingine ni Mheshimiwa Gachobe. On Friday walitoka Nairobi, that journey from Nairobi kupitia Nakuru took over 10 hours. Kwa hivyo we are praying and we are hopeful that once you are sworn in, Your Excellency, let us expedite the dual carriage from Rironi to Mau Summit. Hiyo ndio itasaidia Nakuru County.
Viongozi walioandamana naye Ruto wamekashifu wapinzani wao kwa kuendeleza siasa potovu, huku wakiwahakikishia Wakenya kuwa mahakama ya upeo itathibitisha ushindi wa Ruto kwenye uamuzi wake hapo kesho.
Tugoje maneno ya mahakama kesho, lakini tuache maneno ya uchochezi kwa Wakenya because Kenyans have already moved on. Kenyans are going about their business kwa sababu tumemaliza maneno ya uchaguzi.
Samia Dika, Look Up TV.